Kwa majina mimi naitwa Sangu Joseph, ni kijana wa Chama cha Mapinduzi CCM kutokea mkoa wa Dar es Salaam. Leo nimeshiriki na vijana wenzangu wa mkoa mzima kuhakikisha kwamba tunampokea makamu mwenyekiti wetu ndugu Abdulrahman Kinana. Ndugu Abdulrahman Kinana, kama ambavyo wote tunafahamu, wajumbe wa mkutano mkuu alimpigia kura za kutosha kwenye mkutano ambao ulifanyika Aprili 1 mwaka 2022 baada ya kutoka pendekezo kwa halmashauri kuu ya taifa kupitia kwa mwenyekiti wetu makamu ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo leo kama kijana nina furaha sana. Nina furaha kwa namna gani? Makamu mwenyekiti wetu ndugu Abdulrahman Kinana katika mkoa wake wa kwanza wa kufanya ziara, Dar es Salaam ndio mkoa wake wa kwanza. Waswahili wanasema kwamba mtoto asahau nyumbani kwao hata apotee vipi, lakini kama hawezi kusahau nyumbani kwao. Makamu mwenyekiti wetu Abdulrahman Kinana, Dar es Salaam ndio mkoa ambao anatokea, yaani yeye ni mwenyeji wa mkoa wa Dar es Salaam kwa maana ya mkoa wa kichama. Unaona, kwa hiyo ziara yake ya kwanza leo ameona bora afanye nyumbani kwao. Watu labda wangemshangaa zaidi kama ziara yake ya kwanza isingekuwa mkoa wa Dar es Salaam, kwa sababu ndio eneo ambalo kufanikiwa sana wewe sasa hivi. Ndugu mtangazaji, unapopata nafasi yote hapo, unapopata mshahara wako wa kwanza, always lazima utaanza kumtafuta mzazi wako ambaye ndo amekuwekea msingi wa maisha mpaka umekuja kupata mafanikio. Kwa hiyo sisi kama mkoa wa Dar es Salaam au vijana mkoa wa Dar es Salaam tunamshukuru sana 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 makamu mwenyekiti wetu kwa kutukumbuka sisi watu wa Dar es Salaam kwa kuwa sehemu yake ya kwanza ambayo ameamua kufanya ziara hii ya kikazi. Lakini pia kikubwa ambacho amekisema leo hapa kama kijana ambacho mimi nimeondoka nacho na namshukuru sana. Amezungumzia kuhusiana na swala la kikao ambacho kinaenda kukaliwa ambayo ni maelekezo ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wetu, kikao ambacho kinahusu wajumbe wa halmashauri kuu pamoja na baraza la mawaziri. Sasa hivi tunajua dunia nzima ama Tanzania yetu sisi tunakabiliwa na swala la mfumuko wa bei. Mfumuko wa bei ambao mwisho wa siku umepelekea kuwa na maisha magumu. Sasa hivi kila mahali unapopita watu wanalalamika kwamba vitu vinapanda bei. Kila mahali unapopita vitu vinapanda bei. Mafuta ambayo mtu alikuwa ananunua 1000 sasa hivi tutasikia 1200. Sabuni ambayo kwa mtu shilingi 800 sasa hivi unaambiwa shilingi 1000. Kwa hiyo kila mahali ambapo unapogusa ni swala zima la bei ambao mwisho wa siku inapelekea maisha kuwa magumu sana. Kwa hiyo hichi kikao ambacho amekisema makamu mwenyekiti wetu kwamba kinaenda kukaliwa kati ya baraza la mawaziri na wajumbe wa halmashauri kuu, ni kikao ambacho kinaenda kujadili namna gani ambavyo kunaweza kukawa kuna standard ama kukatengeneza harmonization ya maisha, sababu gharama za maisha hazipandi kwa wana CCM peke yake, gharama za maisha zinapanda kwa Watanzania wote kwa ujumla. Kwa hiyo kama kijana nafurahia sana hichi kikao ambacho kinaenda kukaliwa, na niwapongeze wajumbe wa halmashauri kuu na niwapongeze pia maono Mheshimiwa Rais kwa kuona kuna haja ya halmashauri kuu kukutana na wajumbe wa baraza la mawaziri. Lakini pia kubwa ambacho wanachoenda kujadili swala zima la maisha magumu ama mfumuko wa bei ambayo Watanzania sasa hivi tunakabiliana nayo. Hili tatizo uzuri ni kwamba Mheshimiwa Rais ameshaeleza sana, amelifafanua sana, lakini pia wasaidizi wake mawaziri wameeleza sana sana sana. Tatizo halitokani na nchi yetu, tatizo linatokana na dunia. Dunia sasa hivi kuna vita kubwa kati ya Russia na Ukraine. Kwa hiyo vita ambayo imepelekea mwisho wa siku Russia ni sehemu kati ya nchi ambazo zinazalisha mafuta kwa ukubwa sana. Sasa kuzalisha kwao mafuta, kwa kuwa sasa wanapambana na hii vita na Ukraine, mwisho wa siku wanashindwa, kuna watu ambao wanafikiri kuwawekea vikwazo ikiwemo jumuiya ya Ulaya. Mwisho wa siku wao uzalishaji wao mafuta na kuyaleta katika nchi zetu sisi huku umekuwa uko chini sana. Kwa hiyo mwisho wa siku imepelekea kupanda kwa gharama mafuta katika nchi yetu. Na kupanda kwa gharama kwa mafuta nchi yetu, mnajua mafuta yanagusa sekta nyingi sana. Mwisho wa siku na sisi gharama zinatukuta. Labda kwa kumalizia, mimi ushauri wangu mkubwa ambao ninapenda kutoa kwa chama changu, lakini pia kwa Mheshimiwa Rais pamoja na makamu mwenyekiti wetu. Tunajua gharama kubwa ya maisha ama kupanda kwa mfumuko wa bei Tanzania kunaletwa na gharama za mafuta, lakini kuna taasisi, kuna wafanyabiashara wakubwa ambao wana import mafuta kutoka nje ya nchi. Labda ushauri wangu baada ya kikao cha kukaliwa hichi kati ya kikao cha wajumbe wa halmashauri kuu pamoja na baraza la mawaziri ambao mwenyekiti Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania atakuwepo pale, na shauri kufanyike kikao ikiwapendeza, kama ni chama, kama ni baraza la mawaziri, wakae na watu ambao wanaingiza mafuta hapa nchini. Kwa maana gani? Kwa maana ya kwamba kikao ambacho kinaenda kujadili ugumu wa maisha kati ya wajumbe wa halmashauri kuu na baraza la mawaziri kifanyike kikao pia kwa maana ya kuongezewa wajumbe wale wadau ambao wanaingiza mafuta hapa nchini, waweze kukaa kwa pamoja, na ajenda kubwa iwe ni kwa namna gani ambavyo wanaweza kupunguza gharama za maisha, kwa sababu ukipunguza gharama ya mafuta maana yake unasababisha na gharama nyingine huku kupungua. Kwa hiyo ushauri wangu huo kama kijana ambaye natokea mkoa wa Dar es Salaam, Naamini kwenye kile kikao ambacho wanaenda kukaa wajumbe wa baraza la mawaziri, lakini pia wajumbe wa halmashauri kuu, natamani sana waongezwe pale wale wajumbe ambao wanatokea kwenye sekta ya masuala mazima ya mafuta. Naamini wakikaa pamoja, kukiwa na ajenda kwamba namna gani ambavyo wanaweza kupunguza gharama, namna gani ambavyo wanaweza kupunguza mfumuko wa bei hapa Tanzania. Naamini kwa kiasi kikubwa sana kikao kile kitatoka na matokeo makubwa sana ambayo mwisho wa siku itakuwa manufaa kwetu sisi vijana, lakini pia manufaa kwa taifa zima.
Asante, tukushukuru sana.
Shukrani sana. Shwari eh? Iko poa. Ah, kumbe ganga.
Huyu ni Ganga.